Ni mara yako ya kwanza kuja?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
I'm seeing something like a cat. Kama mnyama, kama nyau in your stomach. Unaelewa?
Ndio.
Kwa nini unamtesa?
Mimi sitaki wewe. Mimi sitaki wewe. Mimi unaniudhi mimi. Sitaki mimi, nimefunga.
Ongea kistaarabu.
Nimefunga. Mimi sitaki.
Ongea kistaarabu. Haya, anza. Kwa nini?
Nimemfunga tu asiolewe.
Kingine?
Huyu asipate kazi. Asipate atasaidia wadogo zake. Mimi sitaki. Usimfungue. Mimi nimefunga, nimefunga, nimefunga kila kitu. Huyu sio hivi, nimefunga maisha yake. Usiniumbue. Mimi hapana, leo siondoki. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mtu gani anaomba, omba, naomba, naomba, omba muda wote.
Umekaa muda gani?
Mimi huyu nimekaa miaka 15 kwake. Nimekaa nimemfunga funga huyu mtoto. Tulijua tu.
Mlijua nini?
Atafunguliwa, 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 lakini
Sasa kama mlijua si mngeondoka kwa hiari yenu.
usimfungue, usimfungue, usimfungue huyu mtoto huyu atatuaibisha. Nimefunga mahusiano yake, siolewe, siolewe.
Kwa unaweza kuona binti kama huyu hata atafute kazi vipi?
Siolewe, mwea, siolewe, tutaibika.
Nothing will happen.
Mume wake nimemfunga naye asimuone, muone mdudu, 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 na ndo anavyomuona.
Anamuona?
Anamwona mdudu hafai, mdudu, mdudu, tumeweka lipaka usoni kwake, nimemweka, nimemweka. Nimefunga, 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 miguu yake inamsumbua, ndo mimi nimeifunga, nimeifunga,
Haya. Beba vitu vyako vyote ulivyoviweka.
sitoi, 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 ni vingi, nitapeleka wapi? Nitavitupia wapi? Nitakufa, usimtoe, ni vingi mno mwe. Ni vingi, ni vingi, sitaki, siondoki. Usinitoe. Niachie, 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 niachie.
Ninafunga kinywa chako kwa jina la Yesu. Nikikuhesabia mpaka tatu na cheo mwili na usirudi tena. 1, 2, 3. Out! In Jesus name. Pole. Nini kilikuwa kinatokea kwenye eneo lako la mahusiano?
Yanaharibika. Hayafiki mbali, anakuwa anaharibika.
Unasema?
Hayafiki mbali, anakuwa anaharibika. Ndio.
Kila ukijitahidi mahusiano hayaendi popote.
Ndio.
Na ulikuwa unajua tatizo? Ulikuwa hujui tatizo.
Ndio.
Mungu amekufungua.
Amina, asante.
Amen.
Naitwa Jennifer Laurent, natokea Tabata Kimanga. Mtumishi ameongelea kwa habari ya mahusiano. Mahusiano yangu yalikuwa na changamoto. Yaani kila nikianzisha mahusiano yangu yanaishia njiani.
Unaweza kutuelezea kwa ufupi ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unapitia?
Nilikuwa napitia tu changamoto ya mahusiano na upande wa kazi pia na changamoto ya kuumwa miguu.
Okay. Baada ya maombezi unajisikiaje?
Najisikia mwepesi kabisa.
Na unawaambia nini watu ambao wanakutizama sasa?
Naambia wakaribia hapa kwenye maombi, pia wasiache kuomba.
Okay, karibu sana.
Asante, nashukuru.